Moja kwa moja ni kutoka ndani ya wilaya hii ya Monduli inayopatikana mkoani Arusha, wilaya ambayo imetajwa kuwa miongoni mwa wilaya za kifugaji katika ardhi ya Tanzania.
Huu mti unaota vizuri chini ya usawa wa bahari 800 kwenda chini. Sasa huu hapa ni huo ninaozungumza. Kama nyie ndio mnaita matunda mwa, ndio huu sasa.
Tunahitaji elimu inayotosha kutubadilisha fikra zetu ili tuamini na tuelewe kwamba ina madhara, kwa sababu ni mti mmoja sasa hivi ambayo wafugaji wanaipenda na kila mfugaji lazima awe amepanda kwenye maeneo yake ya kule nyumbani.
Kwa lugha ya kitaalamu au lugha ya Kimombo, mmea huu umeitwa Prosopis na kwa Kiswahili unaitwa mrashani. Mmea ambao umetajwa pamoja na kuonekana kuwa ni mmea pendwa au mti pendwa katika maeneo ambayo bado haujaonesha makucha yake, lakini wataalam kutoka Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania kwa maana ya TAFORI wamebainisha sababu za kitaalamu na za kisayansi kuwa mti huu ni hatari kwa bayoanuai na mazingira ya ardhi ya Tanzania.
Kwa utafiti ambao tumekwisha kuufanya kwa miaka 5 iliyopita, tumeona ya kwamba mti huu unapunguza sana bayoanuai, ambapo bayoanuai ni muhimu kwa ajili ya maisha balance, uhimili wa mifumo yetu ya ekolojia unapungua. Swala kubwa na athari kubwa kiuchumi kwa mti huu wa mrasha ni kwamba maeneo ambayo mti huu umevamia, jamii imebadilika kutoka kwenye ufugaji kwenda kuwa jamii inayotegemea mazao ya miti kama vile kuchoma mkaa. Taarifa za kitaalamu zinaonyesha kwamba mti huu unakunywa maji lita 36 kwa siku. Yote haya yanafanya kwamba tuone kuna umuhimu wa kudhibiti mti huu wa mrasha.
Ni mti ambao unatoa matunda mingi sana, zinaanguka ikifika mahali yanakauka kauka, alafu yanaanza kukauka, mbuzi wanakula, ng'ombe wanakula. Lakini sasa kuanzia sasa tumesikia kwamba ni mti ambao sehemu za malisho, sehemu za kilimo, ni mti ambao ni sawa na mmea famizi kwa sasa. Kwa hiyo tunaupokea sasa kutoa elimu kwa wananchi kwamba huu mti kumbe unaleta athari kwenye maeneo ya malisho.
Kwa jamii yetu ya kifugaji, zamani vijana wa Kimasai walikuwa wanakwenda kwenye vita ya simba. Sasa hivi simba hawapo. Simba aliyebaki wa uharibifu wa wanyama ya kwa maana ya uharibifu wa nyanda za malisho ni majani, ni mimea hii vamizi. Kwa hiyo nilikuwa nashauri jamii ihamasishe vijana hawa wadogo wa rika ya Nyangulo kwenda kung'oa hii mimea vamizi.
Naam, wakati yote haya yakiendelea, lakini kwenye uwanda sasa hii ndiyo hali halisi, uzalishaji bado ukiendelea na wakazi wenyeji wa maeneo haya wameonekana kuipenda na ni moja ya miti pendwa.
Watu wengi wameipenda kwa sababu hiyo, na mazingira yaliyo kame, hata mazingira yale yenye mwamba ambao kwa karibu, miti hii inakubali.
Kwa hiyo hizi miti huwa mara nyingi tunazipenda kwa sababu ya changamoto za magadi. Ardhi yetu hii, eneo letu, kutokana na tabia nchi ina magadi. Hasa hasa hizi miti inahimili magadi na ukuaji wake ni wa haraka sana mno.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.